Halo,
Habari ya leo.
niko salama.
Nani mwenzetu huyu?
Naitwa Kimutai.
Chimutai. Kutoka wapi?
Kimutai.
Kimutai.
Niko nini? Niko hapa Dagoretti Kona, tunatembea kwa barabara tunaenda Ngong.
Kimutai. Huko kwa Dagoretti Kona unatembea kwa barabara mnaenda Ngong.
Tunaenda kusalimia wazee wengine.
Kwani ilikuwa mtembee wapi? Ilikuwa mtembee wapi?
Tumeambiwa tuende straight. Tunaenda kusalimia wazee wengine wanapinganga training huko ya kukimbia hapo Ngong wa nyumbani.
Okay. Wana training Ngong. Unamdai nani pesa ngapi na ilikuwaje?
Sasa hata sio pesa. Hii nini mtu anaitwa Kipchumba hii Murkomen ya nini Elgeyo Marakwet.
Senator.
Okay.
Baba, unamdai senator aje bwana? Wewe tangu lini ulijuana ilikuwaje kwaje wewe na senator mkadaiana?
Usikie nini juzi kama in one week iliyopita tulikuwa nini hapo, tulikuwa tuna hapo nini kwa hoteli ingine hapo mahali naitwa nini, naitwa Kilimani hapo. Tulikuwa tu sisi na hii na rafiki yangu tu mandugu yangu tunafurutika furutika kwa hoteli. Alafu hii senator hii Kipchumba Murkomen akaingia hapo. Wakati alituona anasikia tunaongea kina Kikale kabisa tunaongea, akatuita kujeni hapa. Tukasalimiana, tukajuana nini salamu ya nyumbani ya nyumbani, alafu tukaanza kuongea hii mambo ya football ya mpira. Sasa tukaanza kuongea mpaka hii Gor Mahia na Everton yenye ilichezwa ikaingia. Sasa tukaanza kusema ye, wewe na support wapi, wewe na support wapi, wewe ni ya timu ya sisi. Sasa mimi nilikuwa Everton, juu nilikuwa najua ni wazungu. Yeye alikuwa akasema yeye ako nini, ako Gor Mahia, anasimama na watu ya nyumbani. Tukapingana tukapingana mpaka tukasema kuliko tulimane tuwekelee nini pet life hapa hapa. Sasa mimi nilikuwa na watu yangu hapo, yeye alikuwa na watu yake, tukawekelea. Sasa tukasema kama nini, kama Gor Mahia itashinda juu ilikuwa ya Murkomen hiyo. Mimi sasa na watu yangu tutanunua hii manguo ya kuchezea mpira. Hii manguo na ile viatu na mafuti na mampira yenyewe sasa. Alafu yeye Murkomen achague timu 5 football clubs tupelekee, sababu sisi tumeshinda. Yeye na yeye tukaambia sema yako. Akasema sasa yeye ati nini inaitwa nini sasa hii yetu?
Gor Mahia ikishinda.
Sasa akasema nitatoa nini, nitaenda kwa shule, nitawapatia mamipira na hii vitu tena ya kuchezea mpeleke kwa shule 10 yenye mmeselect. Haya, sasa jana usiku, si jana ilikuwa tarehe nini, tarehe 7 wakati sasa Gor Mahia na tarehe 6 wakati Gor Mahia ilikuwa inacheza. Ilikuwa inacheza huko England.
Kabisa.
Sasa after 23 minutes pap, bao ya kwanza ikafungwa. Ingine tena pap. Haya, alafu tena second half pap pap. Haya, sikakuwa 4. Sisi tukalala, tukarelax. Kwetu ni hapo Land Mawe. Tukarelax tukasema hii jamaa hata nini asubuhi tutatua yeye asubuhi. Asubuhi sisi kuamka ametutumia video, anaanza kusema ati hiyo pesa haikuwa, hiyo pesa haikuwa, ati hata mliniambush. Sasa tukaambia yeye tulikuambush aje sasa, ni wewe ulikuja ukatutafuta. Sasa hii hata tumekasirika, sisi ni lazima alipe, ana option. Kwani unaweza cancel kitu yenye umeshawekelea mpaka game ikaisha?
Hawezi, wacha tumpigie simu Murkomen. Wacha tumtafute kwa line.
Wewe ni Alex Mwakideu.
Mimi ni Alex Mwakideu, niko na Jalas hapa.
Sawa, salimia Jalango hiyo ni mtu.
Nimesalimika na hii ni Propesa hii.
Sisi ni watu ya Propesa. Tulikuwa tu hapo na hii watu yangu yote.
Oh, Propesa.
Tulikuwa na
Wacha tutafute Murkomen.
Sawa.
Sikia simu yako tumtafute.
Oh, nisikate?
Usikate simu.
Sawa.
Wacha tumtafute Mhesh Senator Murkomen. Na wale wenzako wako wapi wa Propesa?
Tu, ndio si ndio ni hawa tunatembea na hao tunaenda nini? Ndio tunatembea, tulikuwa tunaenda Ngong. Hata tumesimama kando ya barabara hii, kelele tu ni nini, ni kando ya barabara, usijali. Tumesimama kidogo ndio tuendelee.
All right, all right. Tunamtafuta, shikilia tu simu, tunamtafuta.
Lazima tumpate. Umesema yeye alikuwa atoe viatu na uniform za mpira kwa soka kwa timu ngapi?
Sawa. Kwa shule 10.
Shule 10.
10, shule 10.
Okay.
Hata nimekasirika area atoe 20.
Shule 20.
Sasa nimekasirika kama mtu anaruka hivyo. Hiyo sio genuine.
Weka hewani, weka hewani.
Ni Murkomen.
Ni Murkomen tunatafuta.
Murkomen ongea mambo ya mahindi. Kuna mzee.
Huyo ni DP Damu. Huyo ni DP Damu. Umtoe pale kwa William Ruto. Marafiki wachana na pete.
Hello?
Hello mheshimiwa.
Halo?
Mheshimiwa.
Halo?
Habari ya leo.
Salama.
Mimi naitwa Alex Mwakideu Mweshi.
Sema Alex.
Fiti sana.
Mimi naitwa Mzee Jalas mwenyewe.
Habari ya siku mingi? Jala sema.
Poa sana, habari ya mweshi?
Kwani mko pamoja?
Bwana.
What's up?
Tuko pamoja hapa Milele FM.
Oh, okay.
Kuna kijana mmoja wa Propesa.
Uh-huh. Yes.
Anasema kwamba mlikutana wakati wa game ya Gor Mahia na Everton na mukaweka bet.
Yeah. Yeah. Uh-huh.
Na wewe ukasema vijana wa nyumbani watashinda.
Uh-huh.
Wakalimwa.
Yeye akasema Everton watashinda.
Uh-huh.
Sasa vijana wa nyumbani wakalimwa 4-0.
Yes. Yes.
Sasa kijana wa Propesa anasema ulikuwa umeahidi vijana wa nyumbani wakilimwa utatoa uniform ya soka na viatu kwa shule 10 ambazo wao watachagua.
Unajua huyo jamaa ni mjeuri kidogo kwa sababu nilikuwa mahali nakula samaki. Akakuja tu direct kwangu akachukua simu yake akasema tusimame tupige selfie. Alafu akaanza kuongea mambo ya Gor Mahia. Unajua sasa mimi kama supporter ya Gor Mahia nikasema tu watashinda. Alafu sijui nini ikaongea nini nini nini. Sasa hata sikuelewa ilifikaje hapo. Ilifikaje hapo. Mara saa zingine wakati nilishindwa, sasa anakimbia
Alex, nini Jalango?
We Kimutai.
kwangu anasema anataka pesa.
Kuwa na heshima kwa mheshimiwa wewe.
Heshima kwa mheshimiwa we.
Hakuwa anakula samaki, alikuwa anakunywa maji, asiwatanganya na ni yeye alisema tuende kando. Yeye ndiye alisema tuende kando. Chumba kali asi kenu namna gani okinye nikimwoe. Wewe mlikuwa na nini ya Kericho hii? So ya seneta na hii nini Nelson Sonko, hii Koech Nelson Koech ya Belgu. Tulikuwa na mashahidi, asiwadanganye Jalango. Hii nini Alex? Chumba asiwadanganye, yeye ndiye alisema na hata nini tukarekod nini video kwa simu.
Mheshimiwa,
Tukarekod akasema kabisa yeye clear.
Wewe uko na video evidence.
Alisema haya, niko na alafu tena jana hata sikuambia jana tena usiku. Hii tena senator akanipigia tena usiku akaniambia mimi silipi, ati hata ukiambia William mimi silipi. Mimi nikamwambia ya sawa sawa uko, ati akasema atapeleka sijui nini bill.
Wewe hebu tulia, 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 tulia.
We tulia, tulia.
Mesh.
Yes, Alex.
Hii deni ni namna gani bwana? Iko ama haiko?
Hii kesi ni ngumu. Wacha nikwambie kitu. Nimeona sasa huyu ameenda kutafuta ati wakili. Ati anataka kwenda ati kotini. Lakini hajui huko bunge akifikanga kotini nitakuwa nimebadilisha sheria. Kwa sababu lazima nikuwe sheria yenye inasema kubet ni saa ngapi na mahali pa kubet ni wapi. Huwezi enda kubet karibu na mahali watu wanakula samaki. Lazima ikubalike ni saa ngapi, ni wapi. Na hii kesi kwa sababu nimeona ameenda kotini kidogo, sasa nyinyi hamwezi, hii itaenda tu mpaka Supreme Court.
Asante sana mheshimiwa.
Asante sana.
We Alex. Sasa hatalipa aje sasa unasikia si nini kuruka hii sasa nini si ni kuruka hii sasa. Anaruka kwa nini sasa na
Hii
We
tulikuwa nini
imetulemea.
bet yako imeingia.
analeta mambo ya parliament kwa nini?
Akitaka usaidizi
Analeta mambo ya parliament kwa nini na hatu kwa
Akitaka
awache kuweka maneno huko mbele, akuje kwangu polepole na wazee jioni.
parliament?
Okay.
Tunaweza panga hivyo, lakini akiendelea vile anaendelea atalipa lawyers mpaka 2075.
Kabisa. Thank you very much, mheshimiwa.
Asante.
All right.
Kumbe kitu ilikuwa serious kabisa.
Ilikuwa serious kabisa, imagine. Lakini akitaka kuonana na wazee, aonane na wazee kando. Pole pole, jioni, wakae, waelewane, asaidike.
Na akiendelea hivi
mpaka 2075.